Tukue wapiga kura, ndio tukue katika wale watu wanao be in the decision making of this country.
Naam, asante. Sijui watu wa Kisumu wanasemaje. Bwire, wakazi wa Kisumu wanasema yapi kuhusiana na idadi ndogo tunaiona ikijitokeza ya wapiga kura ambao ni vijana kujisajili, kwa sababu vijana wa Gen Z ndio ambao wengi hawajapata kura. Kwa hivyo walikuwa wanatarajiwa wengi wajitokeze katika zoezi hili na kuchukua kura jinsi walivyojitokeza kuandamana katika maandamano ya mwaka jana na mwaka huu. Bwire.
Shukran sana Hadia, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Hapa ni Mama Grace Social Hall, ukumbi ambao kila mara tunapokuwa na bunge na wanabunge hukongamana hapa kuweza tu kusemezana kuhusiana na mada tofauti tofauti ambazo zinatikisa ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa kisaikolojia pamoja na masuala tofauti tofauti ambaye ameweza kuripotiwa humu nchini. Tupo hapa na wanabunge wote wamejitokeza kutoka sekta mbalimbali. Kuna hapa wananchi wa kawaida, kuna mashirika ya kijamii, vile vile kuna baadhi ya wanachama ama wanabunge ambao wameandikwa katika ya taifa hili. Lakini hii leo tupo na swala moja ambalo ni kweli kwamba idadi ndogo imekuwa ikiripotiwa hususan hata katika eneo hili la Nyanza, kaunti ambayo labda imeandikisha watu wengi ni ile kaunti, ni hii kaunti ya Kisumu ambayo kufikia Jumamosi ya wiki jana walikuwa wameandikisha watu 142 tu. Ikizingatiwa kwamba vile vile hili ni jiji, idadi ya chini mno. Ukienda katika kuna maeneo bunge kama Ainabkoi kule, wakati wiki inakwenda tamatika, hakukuwepo na mtu ambaye amejitokeza kulingana na takwimu zile za IEBC. Lakini hapa tupo hapana wanabunge kuweza tu kung'amua nini kinachojiri, nini kinafaa kufanywa, IEBC imefanya sawa ama haijafanya sawa, nini ambacho kinahitajika, ukizingatia kwamba IEBC inapatiwa kitita kizuri cha bajeti kuhakikisha kwamba wanajisajili. Na je, ni ule utepetevu tu wa Kenya? Mara nyingi wa Kenya tunapenda kusubiri hadi wakati wa mwisho ndipo tuweze kujitokeza, tuweze kushuhudia ile misongamano. Kwa hivyo nipo hapa nao kuweza tu kuchanganua, kuweza tu kufahamu nini kiini kikuu cha idadi ndogo ambayo inaendelea kujisajili kuwapiga kura. Kura zinakuja chini ya miaka miwili. Nianze na mkono huu ambapo nipo na mwanadada. Utatueleza jina lako nani, na idadi ndogo ya Wakenya inajitokeza sasa kuweza kujisajili kuwa wapiga kura. Ni haki yao ya kidemokrasia, haki ambayo itabadilisha maisha yao na kubadilisha mustakabali wa siasa za humu nchini. Nini kiini cha kuwepo na idadi ndogo ya Wakenya hususan rika la Gen Z kujitokeza kujisajili?
Kwa majina naitwa Lilis Diego, mkaaji wa Kisumu, mzaliwa wa Kisumu, Kisumu East Mashariki. Yangu ni kuwa unaona pahali pa kuregister centers, registration centers. Kama for example Kisumu East registration centers wameweka pahali pawili peke yake, yenye ni Huduma Center na IB centers, na hapo pahali utapata ni mbali kulingana na wakaaji kijijini. So ikiwa mbali, wale watu itatakikana fare ya kwenda huko, yenye hiyo pia pengine hata hawana chakula, so hawezi pata pia fare ya kwenda huko. Ya pili kuwa ni youths, sana sana vijana wetu wanafikiria kuregister ni kupendekeza mwanasiasa, yenye hiyo sio haki, sio kupendekeza wanasiasa. Wajui kuwa ni ratibu yao kuregister wakuwe kama wanavota wa Kenya. Inafaa wa civic awareness, inafaa pia wafunzwe kwa nini inafaa wapate kura, kwa nini wapige kura, si kupiga kelele lakini kura hawana. Yes.
Asante, tutakuwa tunarejea kwako. Songe kwa upande wangu wa kushoto, nipo na ndugu yangu ambaye mara nyingi kwenye bunge hapa tunamuona akitoa falsafa zake na hisia tofauti kuhusiana na masuala tofauti ambayo yanajiri humu nchini. Diki, shukrani sana kwa kutenga muda wako kuingia katika bunge leo. Nini ambacho hatupati sawa? Nini ambacho kinafanya vijana hawajitokezi kujisajili kuwa wapiga kura humu nchini?
Okay, asante, asante sana. Kwa majina naitwa Dikorongo, mimi ni mwanaharakati, youth leader hapa Kisumu County. So last year na mwaka uliopita na mwaka huu vijana walijitokeza nje ku under Article 1, sovereignty of the people, taking back their power, Waka exercise Article 37. Hiyo ni the freedom to protest, to present petitions. Na tukaona jinsi walivyo serikali ili crack down on them, wengine wakauawa, wengine wakahujumiwa, wengine pia wakashikwa kihalali. So saizi tumeenda kwa Article 38, politically organizing. Article 38 inaongelea political rights, sisi kama wananchi kujiunga na chama na kupiga kura jinsi inavyotakikana. Article 8 ya Constitution, 80, 81, 82 inaongelea IEBC. Mbona tulitengeneza IEBC sisi kama wananchi kama a democratic institution yenye itakuwa inalinda demokrasia yetu na kumake sure kwamba kila vote ya mwananchi under universal suffrage inahesabika. Kwa sasa naweza sema tuna deal na generation ambayo maybe imeona mistrust in the system. Tukiangalia matokeo ya June 2024 na June 2025, mistrust in the system, yani kuna ile hali ya taharuki kwamba maybe kura yao ikaenda kwamba haitahesabiwa jinsi watakavyopiga. Hiyo pia inaweza kuwa mistrust in the system, inaweza kuwa maybe inachangia pakubwa kwa hii tunaona wamekuwa laid back kidogo, hawataki kuchukua kura. IEBC pia under Article 81 wamepatiwa ile jukumu la ku make sure kwamba kila mwanakura mwenye anataka kuchukua kura, kila mwananchi ambaye anataka kuwa mwanakura anaweza pata jinsi atakavyojisajili kwa nini kwa IEBC. So tunaona kwamba maybe generation yenyewe hawatatuna pesa, sisi ni vijana wadogo. Haya, ni information pia venye IEBC na distribute information haiko, mobilization pia tuoni ni kama IEBC inaichukua ni kama ni jukumu lao, wameachia wananchi, wacha wananchi waifanye, sisi tutakuwa huku. So mimi ningependa kuambia IEBC, tuendeni kwa polling station, zile polling stations zenye tulikuwa zimekuwa designated. Let us go back to the polling stations. Kama security ni issue, kila polling station inakuanga karibu na nini na maybe kituo cha polisi. So hizo zinaweza tumika as of now. Ndio sasa to make sure ule kijana mwenye ako mtaani anafikiwa vipi na anaweza pata aje kujisajili. Namba mbili, pia tunaweza kuwa tunapata ile voter turnout inaendana sana na nini, vijana hawana ID. Ile pesa inahitajika kuchukua ID. Unaelewa? So hizi ni vitu ambavyo pia tunafaa kuangalia tukisasa voter turnout. Lakini mimi ninge urge kila youth, kama hujachukua kura tokea, kwa sababu hakuna venye tunaweza toka nje kupinga serikali na sisi wenyewe hatujichukui jukumu ama responsibility yetu kama wananchi ku make sure tunachukua kura ili tuweke serikali in check kama tubadilishe serikali.
Asante sana Diki, tunaendelea vizuri. Sasa naomba turejee kwa kakangu vile vile uko hapa, utueleze kidogo kuhusiana na hili swala zima la idadi ndogo ya Wakenya kujitokeza kuchukua vitambulisho vya kupigia kura. Nini ambacho unahisi kwamba kinafaa kufanyika ama nini ambacho hakijafanyika vizuri?
Kwanza, kwa majina naitwa Jimmy Magero na mimi ni mmoja wa viongozi wa vijana kwenye kaunti hili la Kisumu. First, I would like to say that we have got the Independent Electoral and Boundary Commission, which is a body that is mandated to ensure that they make sure that we have got a credible and fair election. And for this country to have a credible and fair election, a fair and credible election is not only determined on the day of voting, but it is determined through the whole entire process of electioneering period. And that begins from the registration of voters. So we have got a body that is failing in its mandate, and that is the Independent Electoral and Boundary Commission. They need to ensure that they place these registration kits in strategic places which is accessible for young people to turn out and register as voters. So we expect that the IEBC is going to move with speed and ensure that Kenyans and especially young people, the Gen Z, turn out in large numbers and register as voters. Secondly, I would like to say that one other reason why young people not turning out to register as voters could have been loss of some morale. And that morale could be a contribution of the betrayal of the perceived leaders of Gen Zs and young people during the protest.
The likes of Kasmuel McOure, who is now currently Englishing in ODM, the likes of Kebaso Morara, who finally chickened out and has become a crybaby. It seems he thought that maybe he did not understand that politics needs a thick skin. And also the current leaders that are offering themselves for the presidency, it seems that they do not carry the aspiration of young people. So these are some of the contributing factors which I believe are contributing to a low voter registration turnout. But I want to encourage the young people that much as these are issues that are making them not to turn out to register as voters, they have got a responsibility of ensuring that they register as voters and participate in the upcoming election, because in history, great things happen in every generation. And in 2027, it's such an important year for us, and it's such a penultimate league that we cannot afford to miss out.
Asante sana Magero. Sasa nirejee hapa kwa mwanadada yuko hapa. Wanasema, nimesikia hapa hisia kwamba mara vijana morali iko chini, wanasema kwamba IEBC haijafanya uhamasisho wa kutosha. Wakati kunaitishwa maandamano, hakuna uhamasisho unafanywa kwa hawa vijana kujitokeza kuweza kuandamana. Wanajitokeza kwa idadi kubwa. Nini ambacho labda wewe unahisi aje kuhusiana na ama hivi vyote ni vigezo tu, excuses tu za vijana kutojitokeza kuandikisha kura?
Kwa majina naitwa Beatrice Amondi, mimi ni mkaaji wa hapa Kisumu. So one, nataka kucorrect ndugu yangu hapa, amesema watu wanalipa pesa kuchukua ID. Hiyo pesa ilitolewa, saizi hakuna mtu mwenye analipa pesa kuchukua ID. So vijana watoke tu waende wachukue ID. Kwanza ningependa kuaddress one issue which is a reality. Unajua tukiongea hapa lazima tukue very realistic. Tukiambiwa about 41% of Kenyans hawana ID na ID ndio ni kura, hiyo ni kitu yenye tunafaa kuangalia. Juzi tumeona kama CS Murkomen anasema about 400,000 IDs ziko stuck, hazijachukuliwa. Mayouths watoke nje waende wachukue ID. Umeuliza swali na ni swali jeuri sana. Sijui kama ni swali but it's a really good question. You see, ile time ingine ya maandamano last year, there was that zeal. I wish youths pia wangejitokeza na hiyo zeal walikuwa nayo ile time ingine wakienda maandamano, because unapata kama watu wanatoka huku Kisumu wanaenda Nairobi kufanya maandamano. Saizi IEBC Center iko hapa Huduma Center, which is not so far from the county within Kisumu, the sub-counties within Kisumu County. But unapata watu wanasema ati oh, hakuna pesa, lakini ile time ya maandamano watu wanatoka hadi huko Ahero wanakuja huku town kufanya maandamano, lakini kuja kuregister hapa ni shida. So tunashangaa shida iko wapi? What is the challenge? Nimesikia kuna economic challenge which we all acknowledge, but also we have to acknowledge that the president ameweka mikakati ya kusaidia youths. One of these thing is the initiative toward development yenye tumekuwa nayo juzi hii ya Nyota. Tunaambia youths wa apply. Unajua pa Kisumu percentage ya youths yenye wameapply ni kidogo sana. So unashangaa watu wanataka wasaidiwe aje. Nitaongelea Kisumu East penye mimi natoka. Idadi ya watu wenye wamejisajili na hii maneno ya Nyota ni 242 in the entire constituency. So unashangaa hii tunasaidiana aje? Government inataka about 70 people per ward, hata ifikiani hiyo namba. So mimi shida ya youth sielewi iko wapi.
Asante.
Zile ya maandamano iko sawa, lakini zile ya kuchukua kura na ID iko chini.
Asante. Kabla hatujarejea kwako, nimemwona Linda pale. Linda, vijana wanasema zili ya kuandamana iko juu, lakini zili ya kujisajili kutoa viongozi wabaya mamlakani iko chini. Wafanye nini ambacho nahisi vijana wanafaa kufanya, ama nini ambacho tume ya uchaguzi ya IEBC inafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba haki ya kila Mkenya, haki ya kupiga kura ni haki ya Mkenya, haki ya kuwa na kitambulisho ni haki ya Mkenya, na vile vile haki ya kushiriki ni haki ya Mkenya. Nini ambacho serikali pamoja na IEBC inafaa kufanya kuhakikisha kwamba kila Mkenya haki yake inaheshimiwa na inalindwa?
Shukran na asante kwa kuniita tena nitoe maoni. Kwa majina naitwa Linda Ogweno, mimi ni mkaaji wa Kisumu County. Sana sana nakaa pale wadi ya Migosi. Na nikichangia kwa hii mjadala wa leo, ningependa kusema IEBC wamekuwa wakitumia zile mbinu walikuwa wanatumia kitambo. Hawajakuwa innovative. Hawajaangalia ni nini tena wanaweza tumia kwa sahizi ndio ichangie wale vijana watokezee nje. Kwa mfano, kitu kama voter education. Unapata wanaifanya tu vile walikuwa wanaifanya kitambo. Ukiangalia online space hawajakumbatia internet na online kuchangia tena vitu kama inaitwa voter mobilization, kuelimisha watu, voter education. So bado wanatumia zile mbinu za kitambo. Hatusemi hizo mbinu za kitambo ni mbaya, tunasema tu dunia imegeuka. Kwa hivyo waangalie ni nini tena wanaweza ongezea. Ukiangalia vijana siku hizi wako online, kuwapata tu wamekaa pahali wako kila na simu. IEBC lazima ijue itawafikiaje pale kwa simu penye wako. Nikiongezea hiyo, unapata kuna wale watu wako kazi, ndio unachukue tu off, akuje tu achukue voters card, labda inaweza kuwa tatizo kidogo. Sasa IEBC inaweza fanya kazi na organization kama Association of Employers. Ndio wasikilizane kama employer na uko na mtu pale kwako anakufanyia kazi na hajachukua kura, mpatie ile one day off. Sasa hatakuwa na excuse ya kusema hajaenda hajajisajili. Unapata kama inakwanga weekday na tena pale weekend no, hawafanyi kazi. Sasa zingine kwa wale watu wanafanya kazi wanachukua hii kama excuse, hawaendi kufanya nini? Hawaendi kuchukua. IEBC pia wanaweza fanya kazi na wale wanaitwa influencers. Kuna wale watu pale mtandao wako na watu wengi wanawafuata kabisa. So wakisema kitu kama hiyo, wale watu wanawasikia, wanapata kuwa watu wengi. Unapata pia hapo mbeleni wanasema sasa hii ni ile continuous, hapo mbeleni wataifungua sasa ikuwe ile rigorous. Sasa ikifika ile rigorous wanafaa kuangalia hawa vijana wanapatikana wapi. Apart from online wanapatikana kwa vitu kama pool tournaments. Wanapatikana ni kwa ubaya, lakini pia hapa kwa betting huwezi kosa vijana hapo. Sasa lazima wakuwe innovative, waangalie watawafikia aje. Na sisi kama wanasiasa, mimi ni mwanasiasa hapa Kisumu County, lazima sasa tuchukue huku kwetu. Tujiulize, mimi kama Linda ni nini naweza fanya? Kama wanasema ni facilitation, unapatanga hapa Kisumu kuna kitu inaitwa Yuko Jamna. Yuko Jamna ni kupatia tu watu pesa. Ni nini tunaweza fanya ndio watu waweze waende wafanye nini? Wajisajili. Mimi naweza sema wale wenzetu, mimi mwenyewe sipatiani jamna, lakini wale wenzetu wanapatiana jamna, waache kupatiana hiyo pesa hivyo, wachukue wapatie watu fair yenye wanaenda kujisajili nayo. Wachukue sasa hii pesa watumie kwa njia yenye ni muhimu na inaweza kutusaidia sisi sote. Lakini nikimaliza, jukumu iko kwetu. Sasa yenye unachukua kidole moja unanyoshea mwingine, hizi nne zinabaki zinakuangalia. Sisi kama mavijana jukumu iko kwetu, ndio tuone ile serikali yenye tunataka kuona, jukumu iko kwetu. Sasa pia tu pia influence. Mimi niulize Jimmy Magero hapa, Jimmy uko na kura? Tuulizane, tushikane mikono na tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu amechukua kura.
Kwa hiyo Linda, wacha sasa nisonge kwa huyu bwana, wakati ambapo unaelezwa kwamba muda unaendelea kutupa kisogo, nikimalizia malizia haraka haraka, nini amelegea, vijana ama IEBC?
Yes. Hapa lazima tu blame vijana kwa sababu vile umesema hapa, ulikuwa umesema wajitokezee, wanataka kubadilisha uongozi hapa Kenya.
Ruto must go.
Hiyo lazima njia tu ni kura, hakuna njia ingine. Ukienda mambo ile ingine hiyo ni sio halali, si ndio? Sasa hii nimesikia wakisema hapa TO, IEBC hoja, hii kitu imeenea, inajulikana kwamba continuous registration inaendelea saa hizi. Vijana wajitokezee waende wachukue hiyo nini, wa register. Kitu ingine pia nataka kublame IEBC ni kwamba hii story wanasema unafanya continuous. Na nataka kuuliza nani amefunga IEBC kwamba wasifanye outreach? Sasa hizi kuna sheria ambayo imewafunga kwamba hawezi enda kwa hizi ma colleges kwa mtaani wafanye outreach. Hiyo ndio swali mimi nashangaa nao sana. Kwa sababu unajua kama umepewa budget na unajua ni jukumu lako, kazi yako ni kuregister watu, mbona ufanye, mbona usitoe watu kwa ofisi uende kule watu wako na uregister? Hiyo ndio iko sana. Vijana wasikuwe na excuse, vijana watokezee, wachukue jukumu, waende wa register mali iko na pia wa demand, unaona, ili ndio waweze tuweze kuwa na increased registration, kwa sababu tusifanye hivyo hakuna vile itakuwa. Umesema Wakenya wamekuwa na hii tabia ya kungoja mpaka last minute, umesema hivyo, haifai kuwa hivyo. Hizo vitu wanataka kuchange, waanze na kuchange wao, si ndio? Wajitokeze saa hizi waende wafanye registration, ili ile time ikifikia wako ready kufanya ile mabadiliko wanataka kufanya, sio?
Haya, kwa sababu nifungulie tu watu wa nyuma, naomba usimame uzungumze na huyu.
Na kuna ile mzee wa kazi pia umpatie nafasi aseme kitu.
Haya, haya, twende haraka haraka tukimalizia.
Haya, sasa.
Ni aje, mimi naitwa Christopher Omondi, mkazi wa hapa Kisumu kutoka Kondele Ward.
Sasa ni hivi,
Sasa kwa hii
wakitoka Kisumu wanakuja hapa kwetu.
Kwanza wewe una kadi wewe?
Mimi nina kadi.
Haya, tuendelee.
Sasa nasema hivi, kwa hii voter registration turnout imekuwa chini hasa kwa vijana hii rika yangu. Mimi naweza ongelea tu hasa kwa hii age. Juu ya priorities, unaona? Hiyo voter registration si priorities kwa watu hii age. Nikiwaambia tu kweli, hata tuongelei. Mimi hata nimeregister juu ya mzazi, unaona?
Priority yako ni gani sahi?
Hata tu nichangie.
Endelea, endelea.
Sasa most of us wenye wanafanya hivyo wanapushiwa juu like sasa mimi naelewa nini kuhusu IEBC. Hakuna mtu hapo rika yangu mwenye relate nayo, unaona? Nikiingia social media naangalia vitu za IEBC, eh? Kusema tu hata hiyo iko na likes ngapi, ati wana market vitu kwa social media, unaona? Hawezi reach my youth hivyo. Hakuna mse tuna relate na yeye hapo IEBC. Hata hao commissioners wenye walichaguliwa bado wasee, kuna drama hapo, unaona? Kuna issues hapo, tusidanganyane. Hata huyo chairman wa IEBC kuna wasee wana dispute venye aliingia hapo. Sasa hizo ndio vitu zinafanya sisi mavijana hatuwezi kubali tu ati tunaona vitu haziko safi, kitu haiko clean, then tunaendelea tu ati tufanye for the sake, unaona?
Sasa mandate yako ni gani hapo?
Sasa mi maoni yangu ni wakitaka vitu ziende poa, vijana wajiandikishe, wa kuwe transparent kutoka juu, unaona?
Vijana wajiandikishe.
Kila kitu ikuwe clean, civic awareness ikuwe, unaona?
Hii IEBC haijafanya hata kazi, shida yao ni nini?
Kama wanataka kutumia mtandao kupromote hizo voter registration, hizo vitu, wa consult mavijana.
Wa consult mavijana.
Kuna maartist wenye wana trend hapo hivyo, wenye wanaweza tumiwa kureach mavijana kwa social media.
Asante.
Asante.
Anasema ameibua swala moja ambalo lazima tuweze kukubaliana nalo. Amezungumza kama kijana wa rika la Gen Z. Amesema kwamba kama vijana wa Gen Z hawajitambui kwa vyovyote vile na ile kamishna ama ile kamati ya inayosimamia uchaguzi wa IEBC. Anasema kwamba wao kama vijana hawana ufahamu, hawana chochote cha kuwavutia kujitokeza kwenda kujiandikisha kama wapiga kura. Kwa hivyo wanasema kwamba lazima wakati ambapo mustakabali ule unatengenezwa, lazima vijana waweze kuhusishwa, kuwepo na zile sura ambazo vijana wakiona nasema huyu ni mwenzetu. Mtu wa mwisho tu kwa dakika mbili, naomba baba useme kitu, kwa itakuwa tabia mbaya kumaliza kama sijasema nawe. Umekuwa hapa tangia bunge lianze. Naomba useme kitu kwa dakika moja. Haya, unaweza tumia hata Kiingereza.
So allow me agree with this young man here who has said that their priority is not voters card. And that is exactly what is happening in Kenya. Voter registration is not a priority to the whole country. Why? Look at what IEB requested and what the parliament gave IEBC for civic awareness. It means, therefore, that even parliament did not give voter registration a priority. If they would have given the voter registration a priority, they would have given IEBC adequate funds to do civic awareness. The second thing that I want to echo is the distance. Look at, for example, Kisumu East. The centers are two. One center is in
Huduma Center.
sports ground. Huduma Center is in Kisumu Central. It is not in Kisumu East. Kisumu East, one center is in Soground. Take for a youth who is coming from Nyabondo up there. How will they reach Kisumu West? How will a youth from Bandani here reach Maseno? So the centers are far apart that cannot be easily reached by the youth. Lastly, I request that if we were concerned so much for voter registration, let's change the law so that we use a ID card for voting, not That you must register as a voter is when you can vote. Let us use ID card.
Asante mzee wangu huyo, kwa sababu ya muda, najua maoni ni mengi, lakini kuna mwenzangu
Wamesema maneno hapo na
Chanji yuko kule Mombasa na ameketi pale na wazee na vijana katika mitaa ya Mombasa, anataka kusema nao vile vile. Tuwape fursa tusikie nao vile vile kule pwani wanasemaje kuhusiana na mustakabali huu wa idadi ndogo, kwa sababu hii idadi ndogo vile vile kule pwani inashuhudiwa na lazima uhamasisho ufanyike katika taifa zima. Lakini aliposema huyu kijana heko lazima tumpe. Amezungumza kama kwa niaba ya vijana wengi, amezungumzia masaibu na zile changamoto ambazo wale vijana wa rika la Gen Z labda wanahisi kwamba mbona sisi hatuna haja ya kupiga kura, hatuna haja ya kujisajili kuwa wapiga kura, kwa sababu tukiangalia kutoka juu hadi chini hakuna kitu chochote ambacho kinatulinganisha na ile kamishna ya IEBC. Kwa hivyo toka hapa Kisumu hadi ya moja kwa moja kwako pale studio.
Haya, asante mwenzangu Tobias, samahani, asante mwenzangu Bramwell Bwire kutoka Kisumu akiwa anatuletea maoni kinzani pale kutoka kwa wakazi wa Kisumu, wengi wakisema kwamba baadhi ya masuala ambayo yanafanya vijana